Sisi kama wabunge wa Meru na wabunge wa Mount Kenya East tumefika hapa kwa watu wetu ndivyo tuweze kuondoa kutoeleweka kwa mambo yale yanaendelea Kenya hii. Ningefurahia sana kama watu wetu wangeelewa kwa nini tunasema two term na kwa nini tunasema Mheshimiwa Rais William Ruto apewe two term. Kwa nini tunataka watu waelewe hivyo? Kwanza kabisa la muhimu ni kwamba sisi tunajua huyu Mheshimiwa Rais binafsi directly. Tukitaka kushirikiana naye tunaenda kwake direct. Tulipoteza miaka mingi sana wakati wa Uhuru Kenyatta kwa sababu tulikosana naye mahali. Alipokaa kama anatenga huyu, tulisimama naye. Huyu akiwa deputy president alikuwa anatusaidia bado. Kama mimi kule Tigania West alitusaidia sana kwa stima, na ninajua Mheshimiwa Rindikiri alipata usaidizi kubwa sana kutokana kwake kabla hajakuwa rais. Alipokuwa rais hakujitenga nasi, alikaribia zaidi. Nafikiri amekuwa hapa Buuri mara nyingi kuliko mahali ingine yote. Si ni kweli? Si Mheshimiwa Rais amekuwa hapa? Mtu ambaye anawatembelea kila wakati ni rafiki ama ni adui? Ni rafiki ama ni adui? Sasa kwa sababu anatutembelea na akitembea kila wakati analeta mradi wa maji, akitembea tena anaangalia stima, akitembea tena anaangalia upande wa soko, anaangalia maneno ya barabara, anaangalia mambo mengi. Na akiangalia anasema hii itengenezwe, hii irekebishwe, hii ikamilishwe. Kwa hivyo huyo ni rafiki. Jambo la pili, huyu kiongozi wetu Rindikiri ni rafiki yake, personal friend. Wakati tunaketi na rais, Rindikiri huwa anaongea akiwa karibu sana naye kwa sababu yeye ni chairman, na pia unasikia wanaongea mambo mengi. Inamaanisha kwamba ile maendeleo mnapata hapa ambayo ni mingi kutoka kuliko ile maendeleo inatoka mahali nyingine yote, inatokana na huo urafiki, ama namna gani? Huyu ni rafiki wa rais. Mimi ningeulizwa nikiwa kiongozi wa area hii ama nikiwa mheshimiwa jirani yenu, ningesema watu wa Buuri mko na bahati sana, kwa sababu mko na rafiki wa karibu wa rais wetu. Na ukiwa na rafiki wa karibu wa rais, si utapata mambo mengi? Jambo la tatu, sisi tangu tupate uhuru 1963 kama Wameru hatujawahi kupata nafasi ya vice president ama deputy president. Hatujawahi. Sisi tumekuwa the highest we have gone, ile tumeenda juu zaidi ni kuwa cabinet minister ama cabinet secretary. Huu ndio wakati wa kwanza kwa Wameru kupata deputy president. Ukienda kwa tarakimu zetu, ukijaribu kutafuta jina Kithure ni jina la Meru na hakuna mahali ingine hiyo jina iko. Ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa wakati huu Mheshimiwa Rais wa Kenya, nafasi ilipotokea ya kutafuta kiongozi ambaye atakuwa ni mdogo wake ama makamu wake, alichagua Kithure Kindiki. Hapo ni mtu mzuri ama si mtu mzuri? Alitupea heshima, hakutupea heshima? Alitupea heshima, si ndio? Kwa sababu alitupea heshima kubwa. Ni rafiki yetu ama sio rafiki? Ni mtu mzuri ama si mtu mzuri? Sasa tuko hapa tukisema hivi, sisi Wameru hatujawahi kupata hiyo nafasi tena. Wengine wale wanandoea hiyo nafasi, wanajaribu kusema oh, tunataka hii, hiyo kiti ni yetu. Kiti ni yenu namna gani? Wameru sasa tuseme hivi, na Mount Kenya East yote tuseme hivi, hii kiti ni ya Mount Kenya East, hii kiti ni yetu. Nataka kuwaomba area managers, mkiwa watu ambao wanafikia mwananchi karibu sana, una deal ama unaongea na watu wachache kule nyumbani ukifanya kazi, fika kwa wale watu uwaambie siri ni kwa debe na siri ni kura. Kwa wakati huu watu wanajiandikisha kura, tujiandikishe kura kwa wingi, ndivyo tuwe na kura nyingi tuweze kung'ang'ana na wale.
Ndio Mheshimiwa Rais akiangalia kura zetu aone eneo hili haliwezi kutingizika. La pili, ifikapo wakati wa kupiga kura, watu wake waondoke mapema waende wapige kura.